E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje? Of course. E bwana, ni siku nyingine tena, ni time nyingine tena ambayo tunakuwa tunapeana habari mbalimbali za kiburudani, zote trending za kimastaa na zile zote ambazo umekuwa ukitamani kuzisikia, basi tunakuja tuna clear hapa, unakuwa unaondoka kitu ambacho e bana kiko poa zaidi. So of course, moja issue ambayo iko on air sasa hivi na inasumbua sana, zidi kwenda viral ni kuhusiana na Rita, lakini pia kuhusiana na bibi ambaye anaitwa Zuchu. E bana, Rita ameamua kumjibu Zuchu baada ya kuonekana kuna video moja ikisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha kwamba wawili hao wakipigana vijembe. So alianza Zuchu asubuhi ya leo kabisa, alianza kutupa vijembe alipokuwa kwenye bonanza kwenye Kigoma ambacho kilikuwa kinafanyika pale akiwa na mama yake mzazi Asobana. So alichokijibu Rita akaamua kuunganisha wote wawili. So amewaandikia ujumbe mmoja mzito sana akiwaambia kwamba familia nzima bora hata moja awe na akili kuliko familia nzima ikakosa akili, lakini pia akawaita na majina pale. So kilichoandikwa kupitia IG yake Rita anaandika hivi: nasikia Bikitufe na mwanae shangazi, shangazi king'ang'a tu aka muhongaji wanaume wa taifa wameungana kugombania ndoa kwa nguvu, wamekosa hata haya za uso na sura zao kama hii emoji. Naona nimekukaa kooni hilo swala la kodi, nikupe umbea tu, ishalipo muda sana. Mimi sio wewe ambao hata umkute mwanaume kamlala mtoto wako, mtoto wa kaka yako, bado akikuomba msamaha utamsamehe. Hata umkute kamlala alikuta leta duniani bado utamsamehe. So ukifika mpaka hapo bana, unakuja kugundua tayari ameshaingiza familia yake ya Zuchu ambaye ni mama yake mzazi kupitia hii post ambayo alikuwa ameiandika, lakini mwishoni akaandika mchafu wa dunia, hujui hata kubadili mashuka ya chumbani kwako mwanaume, machumbani kwa mwanaume, yani hadi kitanda kimekushinda huyo. Jamani, bora mmoja asiwe na akili kuliko familia nzima ikakosa akili. So ni majibu ya Rita baada ya Zuchu kuweza kumtumia kijembe bana kupitia Kigoma ambacho alikifanya jana. Sasa maoni yako ni yapi? Tukutane hapo sehemu ya comment. Je, mjadala huu una faida yoyote? Mjadala huu una mantiki gani? Naitwa Chris.